Namba 104 na namba 101. Tunataka kuungana na Mheshimiwa Rais katika mwendelezo wa siku za maombolezo kulingana na msiba mkubwa wa taifa uliotokea huko maeneo ya Mwanza wa kivuko cha kuzama na watu wengi. Mungu wetu alishasema wakati wanadamu wanapokosea na hasira yake ikawaka, hawezi tena kuangamiza kwa maji wala kwa moto. Na wakati atakapoona hasira yake ikipanda, akiuona upinde aliyomwekea Nuhu katika anga, atakumbuka agano alilolifanya naye ya kwamba hataangamiza tena kwa maji wala kwa moto. Unapoona vifo vinatokea vya namna hii na ni kitu Mungu alishakikataa, ujue ni binadamu. Wachawi wakitaka kutikisa taifa, ndani yake kutachomekwa vitu vya kisiasa, ionekane serikali haifanyi kazi. Serikali, rais sio anayeongoza na sio nahodha wa meli, wala sio mwendesha boti wala kivuko. Wanaoendesha ni madereva, ndugu zetu wenzetu, wa Tanzania wenzetu. Na kama hawakusimama vizuri, shetani atawatumia amalize kazi zake. Watu wanakufa si tu kwa vivuko, bali hata ajali ni nyingi sana zinatokea barabarani. Ikiwa rais wetu pia anajitahidi sana kubadilisha pia mawaziri ili kuleta ule usalama barabarani na kupunguza vifo. Kwa hiyo nia yake ni nzuri. Watu watakao kutumia vitu hivi kisiasa ni ibilisi kwa ajili ya kuleta machafuko na mgawanyiko katika nchi. Na sisi hatuwezi kukubaliana naye. Amani ni Yesu mwenyewe, ndio chanzo cha amani yote. Na jinsi yeye aletavyo amani sio kama dunia inavyoleta. Mchafuko na ugomvi na mafarakano ndio source kubwa ya umwagaji wa damu na maangamizi. Kwa hiyo uchochezi wa namna hii sisi hatuwezi kukubaliana nao, ni lazima tuupinge kwa nguvu zote. Sisi tuliopewa macho ya ndani tunaona kinachoendelea. Wenye macho ya ugali wataongea porojo nyingi, lakini sisi tutasimama na Yesu Kristo na tutasimama na rais wa nchi hii. Sema amina popote pale ulipo. Ninyi ni mashahidi, tuko hapa. Wachawi tunapowakamata ndio wauaji na wao ndio wala nyama za watu. Na miongoni mwa washuhuda waliokuwa katika ajali walisema, mmojawapo anasema alikaa na dereva, dereva alikuwa anaongea na simu, kapumbazwa, amefika sehemu ambapo chombo kinatakiwa kwenda kutia nanga, akawa amejisahau kwenye simu, ile kukata kwa ghafla ndio kikaanza kupoteza mwelekeo. Ina maana walimlenga huyu jamaa ili wanywe damu za watu karibu 300. Sasa hii ni msisimuko kuona bendera inashushwa nusu mlingoti muda wa siku 4 na vyombo vyote vikiomboleza. Hao wachawi huku kuzimu wanacheka, nataka tuwabadilishie kibao. Nguvu za Yesu tunazo, mamlaka za Yesu tunazo, uwezo tunao.
Na sisi tutawatumia bomu, kama ni nyama hazitalika na kama ni damu haitanyweka. Lazima kieleweke. Hebu sema amina popote pale ulipo. Lazima kifanye nini? Kieleweke. Tukiwaacha wastarehe, watahamia na kwako, watakuwinda mpaka wewe ukiwa kwenye chombo chako, watakuja mule, kwa sababu damu si zimenoga, nyama si zimekuwa tamu. Hatutawaacha, na sisi tunawafuatia huko huko, kwa sababu sasa bado mazishi nyingi hazijafanyika, hawajazika. Sasa sisi tunataka kwenda mochwa, tunataka kwenda mpaka kwenye makaburi, tunataka kwenda mpaka ziwani, kule kule ziwani. Sasa hivi wale wahusika wakubwa wa kichawi wataumbuka, na ingawa ndugu zetu wametangulia mbele ya haki, lakini lengo la shetani na vibaraka wake haliwezi kutimia. Bwana anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watakapoamua kujinyenyekeza na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia maombi yao na nitaiponya nchi. Tuna uwezo wa kuiponya nchi hii hapa hapa, wachache tulioko hapa. Mungu hataki watu wengi, wakipatikana wawili au watatu tu wanaoomba katika roho na kweli, nchi inapona, taifa linapona. Usipoitika utakuwa umeshalogwa. Twasoma ni njema saa mbinguni kwa twasoma mbinguni malaika. Ni wakati wa kujitafakari na wewe cha kwako kitakukutia wapi?
Amen.
Sema amina popote ulipo.
Amina kubwa kabisa.
Ni wakati wa kutafakari na wewe cha kwako kitakukutia wapi?
Amen.
Sema amen.
Amina.
Wakati wa Mheshimiwa Mkapa ilitokea ajali ya treni kubwa tu, wakafa watu wengi sana.
Amen. Amina.
Sema amina popote.
Amen.
Treni ikaua watu wengi sana.
Amen.
Leo hii hawa watu ambao wana umoja wa kitaifa, lengo lao ni kutikisa nchi.
Amen. Amen.
Kwa nini na sisi tusiwaendee?
Lazima.
Kwa nini na sisi tusiwatokee?
Lazima tena.
Na sisi tuwaoneshe nguvu za Yesu alizotupa
Amina. Yes.
na mamlaka tulizo nazo.
Amina sana.
Sema amina popote ulipo.
Amina, amina.
Na uchanga wako na udhaifu wako, lakini lazima kuna jambo litatokea leo
Amen. Amen. Lazima tena. Yes.
ndani ya msiba huu.
Amina.
Lazima kuna jambo litatokea.
Amen.
Haiwezi kuliza nchi nzima, ni binadamu, hata wawe ni wachawi wa kitaifa wenye nguvu za kutosha, na sisi lazima tutue bomu letu pale, tuangushe bomu letu pale.
Ndio. Ndio. Sawa. Yes. Lazima ndio. Amina ndio. Yes.
Huko Goligota kulikuwa mzimu mmoja ulikuwa ukileta mauaji ya kitaifa, mauaji ya kitaifa, machinjo, kukaitwa machinjo.
Amen. Amina. Sawa. Amina. Yes.
Na Yesu akaona hapa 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 wanapoweka misiba ya kitaifa, wanapoleta mauaji ya kitaifa, watu ndio taifa nzima wachawi wamekujikusanya.
Machinjo. Ndio. Hapa hapa. Hapa hapa. Yes. Hapa hapa. Ndio. Yes.
Asema lazima mtu asulubiwe, lazima mtu afe, lazima mtu akatike.
Yes. Lazima. Ndio.
Sasa hapa hakutakufa mtu.
Yes. Yes.
Na hawa walio Yesu alichokwenda kuharibu mzimu wa Goligota, tetemeko likatokea, miamba ikapasuka, miili ya watakatifu ikatoka makaburini.
Amen. Tetemeko. Miamba. Yes.
Ndio tunataka kitokee kule Mwanza sasa hivi.
Yes.
Tetemeko si tetemeko, watu
Tetemeko.
Wapasuke, lazima wapasuke.
Lazima ndio. Lazima tena.
Miamba ilipasuka, walioogopeka wakawa chini, hawakuweza kuzuia nguvu za Yesu, mamlaka za Yesu, uweza wa Yesu.
Nyama. Oh yes. Asante. Asante. Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Kama kulikuwa waombaji hakuna siku za nyuma, sasa kuna waombaji, tunawatokea hapo hapo walipo.
Asante. Tunaomba. Amina, amina, amina. Chapa makofi wewe hapo ulipo.
Ukishaona jambo linakuja linatikisa mpaka nchi, unakuwa msiba wa kitaifa, uwe na uhakika ni pigo la shetani, na si lazima tumpige
Ndio. Msiba. Pigo. Amen. Lazima. Yes.
jino kwa jino, lazima tumpige kwenye ngome yake.
Jino kwa jino ndio. Lazima asante. Ndio.
Hatuwezi kuacha msiba, hatuwezi kuomboleza sisi, wao wako kuzimu wanachekelea kwamba nyama gala litajaa, wanachekelea ya kwamba mapipa yatajaa damu.
Hatuwezi. Kamwe. Wanachekelea. Hapana. Oh yes. Ndio.
Sisi lazima tufanye na sisi tukio.
Asante Bwana, asante Bwana. Asante Bwana.
Unaruhusu tukio au uruhusu?
Naruhusu ndio.
Ya kwamba jambo linapokuja la kitaifa la simanzi na huzuni kubwa katika taifa, kuna msimu shetani anataka kuachilia katika taifa hili.
Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Ambao kulingana na hali ya kiuchumi, hali ya amani, hali ya siasa, hali ya mazingira tu tofauti, utashangaa vitu vinaibuka kwenye mitandao na maeneo mengine, kumbe lengo tu ni shetani anataka kuvuruga.
Amen.
Sema amina.
Amina sana.
Kuna hali inaachiliwa kikanisa, kwa sababu pia waliokufa ni Wakristo na Waislamu wako ndani, wapagani wako ndani.
Ndio.
Kwa pia katika makanisa na misikiti kuna watu watazika katika hali ya namna hii.
Amen.
Kwa hiyo lazima kuna vitu shetani ameachia pia kwenye makanisa. Sema amina.
Amina.
Kwa kiimani kuna kitu shetani ameachia, kitaifa kuna kitu shetani ameachia, kifamilia kuna kitu shetani ameachia, kiuchumi kuna kitu shetani ameachia.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Kwa sababu kuondokewa na watu 300 kwa wakati mmoja, hauwezi kujua walikuwa wanazalisha kiasi gani katika uchumi wa nchi hii.
Amina.
Hauwezi kujua walikuwa wanachangia kiasi gani, walikuwa na mchango mkubwa kiasi gani katika taifa hili.
Amen.
Kumbuka tu kwamba walikuwa safarini, maanake wengine walikuwa wanatoka kwenye biashara zao, wengine walikuwa wanatoka kwenye kufanya manunuzi.
Amina. Amen.
Sema amina.
Amina.
Wengine walikuwa wanasafiri, huwezi kujua. Wengine walikuwa wanaenda kwa masuala ya kiimani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ni masuala ya kikanisa au ya kimsikiti, huwezi kujua.
Amen. Amina. Amen.
Kwa hiyo kwa jambo hili limeachia kitu kipya katika taifa, katika kanisa na katika misikiti, lakini pia kwa wapagani.
Amen.
Sema amina, wasiomjua Mungu.
Amina. Ndio.
Sasa hicho ambacho shetani anataka watu watembee nacho katika fikra zao, ndio tunataka kukibomoa sasa kiondoke.
Ndio. Amen.
Kwa sababu hili ni pando asilolipanda Bwana. Sema amina.
Amina sana.
Lazima tuling'oe. Sema amina.
Lazima.
Kitaifa halitakuwepo. Sema amina.
Amen.
Hali yoyote ambayo shetani anataka kuibua ndani ya taifa hili kupitia msiba huu haitaonekana tena.
Amina.
Lazima Yesu aingilie kati. Sema amen.
Amen.
Kila msiba unapotokea, mazingira, hali, msimu, muda, kuna kitu kinaletwa. Sema amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Kama ilitokea usiku, manake kuna kitu shetani anapitisha kwenye giza usiku ambacho kinalikumba taifa.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Karibu na wewe Yesu wangu, karibu, karibu sana Yesu wangu, Yesu wangu. Kila mtu anafahamu kwamba alizaliwa na mwanamke na tarehe aliyozaliwa anafahamu, lakini si watu wote wanaofahamu siku yao ya kufa.
Amina. Amen. Amina.
Na kila mtu anatembea kama vile hatakufa, yaani hajaimagine kifo ambacho atakachokufa, hajawahi kutafakari aina ya kifo atakachokufa, na hataki hiyo siku itokee.
Amina. Amen. Amen.
Hii ni kwa sababu ya maandalizi. Sema amina.
Amina.
Zamani watu wote katika Israeli Wakina Yusufu Arimatea walikuwa wanaandaa mapaka mahali pa maziko.
Amen. Amen.
Anaandaa kabisa kaburi na taratibu zake za mazishi.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Na anaandika kabisa, fulani sitaki afike, ni mchawi kwenye kaburi langu, na fulani na fulani ndo atakayenizika.
Amen. Yes.
Watu wanaandaa siku yao, makaburi zao.
Ndio. Ndio.
Nenda Israeli utakuta hivyo vitu.
Amen.
Watu wamejinunulia makaburi kabisa, maeneo kabisa ya maziko, wakiamini kwamba Yesu atakapokuja ataanzia pale kufufua.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amen.
Kwa hiyo na yeye akutwe wa kwanza pale kufufuka.
Amina.
Usipoitika utakuwa umesharogwa.
Amen.
Hii ni siku kubwa mno, siku ya kufa.
Amen.
Ndani yake kuna uzima, ndani yake kuna baraka.
Amen.
Maadamu ni mmoja anatwaliwa katikati ya wengi, au ni wachache wanatwaliwa katikati ya wengi, uwe na uhakika kabisa, uwe na uhakika kabisa, kuna alama wanaiacha.
Amen. Amen. Amina. Amina. Alama.
Sema amina.
Amina.
Hata wewe ukitaka kupanda boti au sasa hivi unataka kupanda meli, wazo la kwanza unafikiria ilivyonyonga huko, sasa wewe utakuwaje salama?
Amen. Yes. Amina.
Hofu itakuingia katika usafiri wa namna hiyo.
Ndio. Amen.
Sasa kuna kitu kimeachiwa kichwani kwako ambacho hakiwezi kuondoka.
Amen.
Sema kuna watu wamepoteza familia moja, wamepoteza watu wengi sana.
Amina. Amen. Yes.
Sema tena amen.
Amen.
Unapoteza watoto, unapoteza mke, unapoteza yani watu, kizazi chote kila kimekufa.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Unapata misiba, yani hujui uanze kulia wapi au uzike lini na lini, kwa sababu wote wanakuhusu.
Amen. Amen.
Je, watafukiwa siku moja?
Amina.
Usipoitika vizuri utakuwa umesharogwa.
Amina.
Hili ni pigo moja kubwa sana. Nataka uinue mikono yako, simama kwenye kiti chako, inua mikono yako juu.
Amen.
Sema, Bwana Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa rehema, umejaa huruma nyingi na umejaa rehema nyingi.
Bwana Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa rehema, umejaa huruma nyingi, umejaa rehema nyingi.
Wewe unalijua taifa hili, wewe unalijua taifa hili ya kwamba ni taifa maskini, na kila wakati tunatarajia watu wanaozaliwa wawe ndio watakaojenga taifa hili, wawe ndio watakaoinua taifa hili, wawe ndio watakaoleta mwanga mpya katika taifa hili.
Wewe unalijua taifa, wewe unalijua taifa ya kwamba ni taifa maskini, na kila wakati tarajia watu wanaozaliwa wawe ndio watakaojenga taifa, kuinua taifa. Amina.
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, kile kizazi cha nyoka, kile kizazi cha nyoka kinacholeta maangamizi, kinachoua, kinachoangamiza, kuanzia sasa katika tukio hili la balaa la majini lililotokea la kitaifa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa tunanyanyuka katika viwanja hivi na kutua kisiwani kwa upako wako, kwa mamlaka zako, kwa neema yako.
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, Amina, kizazi cha yes, ndio, sawa, ndio, yes, amina, ndio, la kitaifa, ndio, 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 yes, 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 ndio, ndio, ndio,
Shusha jeshi lako la malaika watembee kila kona, chini ya maji, kwenye mawe makubwa, kwenye kilindi cha maji, kwenye pembe zote nne za ziwa.
ndio, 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 sawa, yes, sawa, ndio, tembea, pita tembea Bwana, onekana, yes, asante, ndio Bwana, asante Bwana, ndio Bwana,
Kuanzia sasa, nchi kavu, kwenye miti, kwenye bahari, sehemu zozote ambapo shetani ameweka mtego huu wa kunywa damu na kula nyama za watu, kuanzia sasa tunautegua kwa jina la Yesu. Tunavunja zile madhabahu, tunavunja zile ngome yala za wachawi zilizoandaliwa kuweka nyama za watu, kuweka nyama za watu, kuweka nyama za watu, zile ghala zilizopo kuzimu, zile ghala zilizopo kuzimu, vyombo vyote, magari ya kichawi, nyungu za kichawi zilizoandaliwa kubeba nyama, kuanzia sasa nafsi zote zilizotekwa, roho zote zilizotekwa, miili yote iliyotekwa tunaikomboa kutoka kwenye himaya ya mashetani, kutoka kwenye himaya ya majini, kutoka kwenye himaya ya mapepo, kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ndio, zinavuja, yes, yes, zote, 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 hizo, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, yote, zote, zote zinavunjwa, zinavunjwa, yes, zinavunjwa. Asante, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, Bwana, ndio, oh yes, asante, oh yes, asante Bwana, asante Bwana, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, ndio Bwana.